Sasa waliniambia kwa sababu niliacha kamisi huku, niende nikuchie virako vingine, alafu ati nguo zingine utanunulia na masandaka.
Eh. Yeah. Ah.
Ambapo kwamba unafaa upeleke zota za Fanta zikuwe nyingi.
Eh. Aki ya nani? Ah.
Amanza kuvaa dera kwako. Ah, ujue ushapoteza brother.
Ati
Kidogo kidogo nasikia sijanyesha hii wiki.
Ah!
Has. You officially unaitwa uje
Wewe ni baba. Baba mtarajiwa.
uliona hiyo kabila watu macho ukiangalia macho kali, hata huwezi tamani kwenda kwa hiyo waboma ukakula.
Eh. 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 Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma kama kawaida.
Ah, naitwa Mtala the Voice.
Mhm. Niambie bwana.
Nasikia hii Friday leo watu wamekatalia kwa watu.
Eh.
Mtu anakatalia kwako alafu anasema nilifukuzwa kwetu siwezi rudi tena. Sasa waliniambia kwa sababu niliacha kamisi huku, niende nikuchie virako vingine, alafu ati nguo zingine utanunulia na masandaka.
Eh. Yeah. Ah. Ati utabaki huko. So, Mutala, katikati ya wiki jamaa alinichekesha. We were talking about how kila mtu alikutana na partner wake. Then aliniambia mke wake alikuja cha nguvu tu, alikuwa mgeni au mgeni wa kuja na kwenda, mgeni wa kuja, alafu siku moja mgeni hakurudi kwao.
Wamenikataa kwetu.
Sasa sijui alitoa sababu gani, lakini anasema tu moja mbili tatu, wiki ya pili ya tatu, baada ya muda kidogo kuna mgeni njiani.
Sirudi. Nasikia
Na hapo ndo maisha ya ndoa yakaanza.
watu wanaoa without even kupanga, yaani inakuja tu by force by fire.
By force, by fire, circumstances. So tunapiga leo kueleza tu kwamba vitu vinafanyika jamaa, unwanted guests, mtu ali
Unwanted guest afa ikakuja sasa, watu wamekuwa mama na baba wa familia.
Kidogo tu.
Alishika fimbo ya ukoo.
Yeah.
Wamesema usipopeleka mahari hii mwaka watakuletea watoto wako.
Eh. Ah. Ati wale mmezaa akurudishie. Alafu yeye aende wapi sasa? Yeye aende wapi?
Alitafuta bwana mwingine Sang'alo.
Ah.
Ama atafutiwe aende kwa chomba, anaweza patika huko akapata mpasama.
Eh. Eh. Eh, Mpasaba, wewe ni mtu gani?
Subtribe ya Wateso.
Kwa nini tu akuwa anatoka kwa hiyo subtribe? Manake
Kwa sababu damu nyingine ikichanganyika na hii taarifu ya Wabukusu ilikataa.
ah. Ah, yeah. Mutala, hizi culture zetu zinanibamba. Yaani kali sana. Yaani damu haifai kuchanganyishwa na kabila ingine ama subtribe ingine mbaya. Lazima ni specific.
Inaweza maliza.
Eh?
Uliona hiyo kabila watu macho ukiangalia macho kali, hata huwezi tamani kwenda kwa hiyo waboma ukakula.
Eh. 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 Kila kitu it all boils down to eating.
Watu wanakula nikawa wanakufukuza. Sasa achakani uende huko. Sasa sisi tukikucha ukeni, ikuwe tena ni maneno.
Yeah.
Watu wanakuangalia mpaka nashangaa.
Eh. Eh.
Nasikia ni kama hii ni ukeni kweli ama tumefukuzwa.
Ah, ama ni vita. Sasa bwana Mutala, when he was telling me this, unajua mimi nilikuwa nafikiria ni utani. But kumbe kuna watu wengi sana walioa hata bila kujua ati wameoa. Ama walijipata katika ndoa bila kujua it's actually happening.
Kabisa.
By the time I realize, my friend, this is the implication. Miaka miwili mitatu imekwisha, jamaa wako ndani ndani. Kuna cha kutoka nje tena.
Na unajua kule mashinani, unajua sana sana ukienda, wewe unajua ukienda kwa mtu ukae huko mwezi mmoja, wanajua nini? Wewe umeleka.
Umeolewa?
Huyo msichana nasikia alioleka na Itiri.
Eh, pale Bungoma.
Kumbe alienda kutoka chali yake kakaa huko.
Akakauka. Na mi nakumbuka mashambani miaka ya nyuma ilikuwa ni Disemba shule zikifungwa. So unapata msichana anatoka sehemu moja anakwenda kumtembelea boyfriend Disemba, Krismasi imenoga tarehe 18 hapo, so Krismasi itampata huko. Msipochunga mtoto arudi bana, hivyo ndo kaolewa. Ameenda hivyo nakwambia mtoto wa kiume.
Ama nasikia unajua wengine wanakuja hivi, unajua siku hizi ni timing kabisa. Mtu anaangalia huyu Yusufu yuko vipi huyu? Yusufu mshahara wake ni kama 900,000, nikipiga hesabu hivi nikichuna zangu 200, nimwachie zake 700, hapo atakuwa tumefaulu.
900,000 ya Uganda.
Anakuja anaangalia hivi nyumba survey kwanza, anaangalia sofa set nzuri, kitanda 6x6, fridge, microwave.
Kwani ni valuation? Kwani ni valuation?
Wanakufanyia evaluation.
Unasikia mtu ameanza kujifunika, ameanza kujifunga, ameanza kuvaa dera kwako. Ah, ujue ushapoteza brother. Kidogo kidogo unasikia sijanyesha hii wiki. Has. You officially unaitwa uje prepare kuappear before kamati ya ukoo.
Wewe ni baba mtarajiwa. Jeshima. Council of Elders kueleza what happened.
Kana kwamba
Ambapo kwamba
ambapo kwamba unafaa upeleke zota za Fanta zikuwe nyingi.
aki ya kuliko na zingine.
Unapelekewa unapewa hesabu zingine unashangaa. Ukileta uweke Fanta nyingi, baba yake ule anakuanga na ugonjwa wa sukari, uweke Christine.
Ama story.
Ama story. Kuna soda nyingine ilikuwa ila kaina Crest, ilikuwa inaitwa soda maji. Ukuja na soda maji, alafu nini tena? Usiulize nani huyo nini fundi William alikufa ama bado yuko? Umwambie kuja na material ya kitenge ya kushonea wazazi.
Ya nguo. Sasa mtoto wewe hujui, lakini bajeti pesa ambazo hawajaziona wale wamepigia kila kitu ambacho utaleta pale. Wajomba zake wote ambao hata wengine walikuwa hawajulikani wako wapi, watatoka wameletwa pia wamepigiwa measurement, wanataka haya mavazi utengeze ili pawe na kikao pale.
Alafu usisahau kwamba kuna 14,000 unafaa ulete ya fimbo ya mzee, lakini hiyo fimbo usinunue, kuna ingine wewe na chongo wangu akoma.
Sasa ulete pesa cash.
Ulete tu pesa, tutatuma mtu ama Somali SWAT. Walimtuma Mogadishu kwenda huko akafukuzwa ati yeye ni mweusi.
Mutala, nasikia ikifika wakati eti mtu amekuja hivi kwa nguvu kwa maisha yako. Mutala hapo na mimi nakimbia. I swear. Mutala hapo mimi nakimbia. Hiyo there will be no negotiation.
Wanaona kufanyia survey.
Mutala nikisikia that is it bila kuwa na mpangilio na mimi nini. Ai Mutala mimi basi mnalipata. Mimi sielewi nielekea Tabora Tanzania, sijui nakwenda kwa nani huko. Bora tu nifike pale Wundanyi nivuke mpaka hivi.
Unaenda huko pia kupanda mbegu, unapata shamba jipya.
Mimi nakwenda zangu bana, hakuna.
So unapanda hapa nini shamba jipya?
Hakuna cha kupanda upya bana.
Ama uende toroke Malawi.
Maana torokea wallahi uende kwa beach boy pale Lake Tanganyika. Kwa kazi kweli. So kuna tulikuwa tunazungumza Bwana Mutala na jamaa wakasema vitu vingi sana kuhusu jinsi watu walivyokutana. Kuna pia watu ambao wamekutana tu ati kwenye matatu. Unamwona mtu unapendezwa naye, mna exchange contact, baadaye mnaanza kuwasiliana mtoto kidogo. Alafu watu the most weird ilikuwa gani? Kuna jamaa alisema alikutana na nani? Wa kanisani, that was obvious because kuna wale watu wanakutana kanisani. Parents wale wanakutana, wazazi wameshika dini kanisa. Mama kanisa, baba kanisa, bra asifiwe, anytime salama.
Shalom. Salam Maria. So umen.
Lakini cha kushangaza kuna mwanadada alikutana na nani huyu? Alikutana na conductor. Conductor aliokota kibeti chake, kipochi hichi kwenye gari. Mtoto kike alikuwa amelewa, so akarusha kibeti kile kwenye kiti alikuwa ameketi. Conductor akachukua, na pale ndani kulikuwa na personal details kuhusu contacts na nini. Akampigia simu, bana we bana, ni uliangusha. Mwanamke alitekwa sana na jinsi jamaa, because you would expect very little ati jamaa kama huyu anaweza kukurudishia alichookota na lakini si tulikuwa tunacheka because mtoto mrembo kweli, so tulikuwa tunacheka nasema hakuna this guy, kama ungekuwa tu average in terms of beauty, hey, ungekipata.
Kawaida. Na labda hela ndani. Unajua Kenya.
Huyu jamaa aliangalia hii picha ilikuwa kwa kibeti chako hii. Hii picha hii ndio ilikuuza, akasema hapana, hapa kuna kazi.
Hii picha mtego. Akatembea matu akaenda kuleta kamote.
Akasema hapana. Jamaa alimpigia sasa mtoto kutoka pale akawasiliana, how you doing? Imagine ati baadaye wakaanza mahusiano na Salama Maria.
Umejaa neema. Sawa.
Ikafanyika. Lakini mimi kilichonishtua mpaka leo ni wale wanaitwa wanawake wa kimabavu. Jamaa anakuletea vitu vinasombwa tu vikiletwa, then cha nguvu hakuna kwenda, ni mke wako.
Unaongea hadi unachoka.
By force by fire. Paka wacha nikwambie, mimi najua mwanadada alikuwa anafuata jamaa. Alikuwa anahama. The guy alikuwa anahama nyumba ya kupanga. Anatoka hii nyumba na kwenda nyingine. Mwanadada alikuwa anafanya kazi Kisumu kama mwalimu wa shule moja ya kibinafsi. So wakati jamaa amehama, si nafikiri amemhama, amemtoka hii Nairobi atampata.
Mtoto wa kike nani, ana majasusi kibao. So jamaa amehama, sijui ametoka mtaa mwingine amekwenda mwingine. Atatoka kazini, napata mtu na bagi lake amemgoja hapo nje ya nyumba, kwa nyumba mpya.
Anamngoja stage.
Mlangoni.
Kwani hiyo ni gani tena?
Wamejuaje tena huyu? Haya, mfuata. Mpaka wa leo sasa jamaa. Ikabidi sasa basi.
Jamaa iliyo mkono. Labda utembe vizuri watu wa Walejo Maria wakuombe.
Alisalimu amri akasema, basi utabaki basi kama mke, alafu takuwa by force by fire. Kuna kazi pia katika podi hii nitaambatanisha baadhi ya masimulizi ya jinsi watu walivyokutana na kuanza mahusiano na wengine hata wameoana, na some of them are very weird, but ziko hapo, na pia tungependa kujua watu mlikutana namna gani katika hali hizi.
Nakwambia, Lakini kuna watu pale wamekataa kabisa kukutania hospitali.
Mbona tena ukupenda mgonjwa? What? Hai, mimi unless wewe ni muuguzi ama daktari huko, kupenda mgonjwa siwezi bana. Anyway, sisi wote ama unless wote tuko tumelazwa.
Ati tulikutana naye tu kwa ile mlango. Unajua hiyo siku tulikuwa tumeenda kuleta name ile kwa mochari. Tukakutana naye, nikamwambia chambo. Akasema pia alikuwa anaenda kuzika mjomba wake. Ni vile Cheneso alikuwa amecontrol, zilikuwa zinafanana. So kumbe tulikuwa tumebeba maiti yao. Sasa kwa
Alama wakakutania wakati wa kubadilisha mwili. Kumbuka kwamba podi hizi unaweza kuzipata kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya na Yusuf Juma Kenya katika Facebook na vilevile YouTube. Na mwenzangu
Na kwangu Mtaalam Kosia The Voice katika Facebook, Mtaalam Kosia The Voice pale Instagram, na Mtaalam Kosia pale Twitter, na Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube. Naitwa Mtala The Voice.
na mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.